Kwenye historia yako ya shule umemtaja Shaban Chilunda.
Yeah.
Mimi nataka kujua ukisikia jina la Shaban Chilunda ni picha gani inakujia kichwani?
Shaban utanisamehe bwana.
Ulianzia wapi wewe hii career?
Kuna chuma kinaitwa Ali Kamwe. Nimeambiwa katie sauti, yani mechi isionekane kwa wazi.
Sasa ukatie sauti ina maana si ndio unaitangaza?
Maana yake nikatangaza. Nishafanya kazi na Ashimu Ibwe kama mtangazaji namba 2. Kwa mimi nilikuwa bado ni muda wote niko juu. Hii shughuli ni nzito, lakini asili yangu ni Mngoni. Mathematics bro.
Ulikuwa uko vizuri.
Ilikuwa hata kama utaniamsha saa 8 usiku. Do you love me true or false?
Ulihusika pia kwenye kuitangaza ile game ambayo Yanga ilishinda goli 5, si ndio?
Dakika 90 zilivyomalizika kifua kiliniuma sana.
Yao kwa Satora anaenda kukoa cross ile jeshi. Oh. Kennedy Musonda anaijibu kwa kuipokea fresh sana, free header.
E bwana, mambo vipi? Ikiwa ni siku nyingine tena na tukiwa na mgeni mwingine tena kupitia The Point ya ESN Production. Mimi naitwa RK Junior, as usual nakuletea wale watu ambao wana tija kwenye jamii. Na leo siko mbali sana, nimerudi kule kwenye upande wa soka, niko na commentator lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya michezo. Niko na Ayubu Hinjo. Vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah.
E bwana, karibu sana, karibu sana kwenye The Point.
Naam.
Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakutana na nyinyi na tunawakutanisha na wale ambao wanawafuatilia huko uraiani.
Mimi nashukuru sana kufika hapa ESN Production.
Production, yeah. Na hii ni The Point.
Yeah. Yeah, kwenye The Point.
Yeah.
Kazi nzuri, tunafuatilia na mimi nafurahi kuwa sehemu ya ambao tunakwenda kuweka chata kwenye The Point.
Shukrani sana. Okay. Wengi tumekuwa tukikusikia kupitia Azam ya, kama commentator wa mechi mbalimbali Ligi Kuu Tanzania Bara na nyingine nyingine.
Naam.
Tunatamani sana kujua ulianzia wapi wewe hii career?
Kusema kweli katika maisha yangu sikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji wa mpira.
Ilikuwaje?
Unajua kitu ambacho wengi wakikuuliza wakiuliza, sasa imekuwaje unatangaza mpira? Kwa kiasi kikubwa pengine kuwa sehemu ya media house ambayo inafanya hiyo kazi, pengine imechangia kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Na binafsi siku ambayo nimetangaza mpira, mechi yangu ya kwanza, ni mechi ambayo huwa naikumbuka wakati wote, na mara kadhaa nimekuwa nikijaribu kuingia mtandaoni kuisaka, kujaribu kuangalia namna ambavyo nilikuwa na flow, namna ambavyo nilikuwa na tamka yale majina. Kwa siku ya kwanza ni ngumu sana, lakini ilikuwa ni wazungu wanasema coincidence. Pale ofisini kuna bosi wetu anaitwa Philip Cyprian.
Yeah.
Kulikuwa na mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Wakati huo unajua kwa hapa karibuni tunaweza kusema misimu mitatu ama miwili ya hapa karibuni tumekuwa tukitangaza Kiswahili mechi za Simba na Yanga peke yake zinapocheza. Lakini kwa misimu ya nyuma kidogo mechi zote zilikuwa zinatangazwa kwa Kiswahili, bila kujali zinatoka kwenye maeneo gani.
Yeah.
Kulikuwa na mechi ya Kaizer Chiefs na Wydad Casablanca. Sasa hiyo mechi ilisahulika kwenye ratiba. Kusahulika kwenye ratiba, lakini kampuni ilikuwa tayari imekwisha lipia mechi zote ambazo itazionyesha.
Kwamba ni lazima ziwe.
Lazima tuonyeshe na zitangazwe kwa Kiswahili. Wakati huo nipo nafanya uchambuzi redioni
Au ulikuwa kama mchambuzi redioni?
UFM. Shangaa ghafla namuona Filipo amekuja kule. Kwenye meza ya uchambuzi niko mimi na Salama Ngale. Host wetu alikuwa Omar Katanga, ilikuwa weekend Jumamosi.
Yeah.
Amekuja Filipo akamwita Katanga akaongea naye, na shangaa naitwa Ayubu, naitwa. Kwa hiyo alichokitaka Filipo ni kwenda tu ile mechi itiwe sauti. Yaani umeelewa, so, yani isionekane imeenda bila yeye, bila mtangazaji.
Hivi hivi.
Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba yeye alichoniambia, babu kaweke tu sauti ionekane mechi imetangazwa hivyo hivyo. Lakini Kwenye background mara nyingi nimekuwa commentator msaidizi namba 2 kwenye Bundesliga.
Yeah.
Wakati huo ratiba inatoka unapangwa kama mtangazaji namba 2. Nafikiri ndipo ambapo nilianza kujua namna ya kutangaza mpira, namna ya kutazama mpira kimbinu na kuaje, na tabia zile za kiwanjani na maneno yake. Kwa wakati huo tayari nishafanya kazi na Ashimu Ibwe kama mtangazaji namba 2, Idi Kidedea, Hassan Ahmed, Mwakarobo, Ngoda, Pasco Kabombe, almost watu wote nimefanya nao kama mtangazaji namba 2. Kwa hiyo nilipopewa wasaa wa kwenda kutangaza mechi nikiwa mwenyewe, kwa hiyo sasa kitu pekee ambacho nilichokuwa nashindwa niwe kama nani, kwa sababu nishafanya na wote. Kwa hiyo inakuwa ngumu mwanzoni tu kujipata wewe mwenyewe, kwa kuwa utajaribu kutafuta njia za mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani.
Yeah, kweli.
Lakini ile mechi nikaenda bwana nikatangaza. Nakumbuka ni mechi ambayo Wydad walishinda mabao 4-0 na Simon Msuva aliingia kutokea sabu akafunga pia kwenye mchezo ule akitokea bench.
Mm. Ndio. Mm.
Ni mechi ambayo naikumbuka mno kwa upande wangu, ndio mechi yangu ya kwanza kuanza kutangaza, na kuanzia hapo sikurudi nyuma tena.
Ya kwanza.
Na kuanzia hapo ndo unakuta watu sasa, yani unaogopa kushika simu kwamba nimeharibu kazi ama sijaharibu kazi.
Mimi na mashabiki zako tungependa pressure ilikuwa vipi?
Yeah.
Kwa mara ya kwanza umepewa mechi, ni mechi kubwa of course, na ni kwa mara ya kwanza unaambiwa sasa bwana, hii hapa.
Pressure ni kubwa. Yeah. Nimeambiwa katie sauti, yani mechi isionekane kwa wazi.
Sasa ukatie sauti na maana si ndo unaitangaza?
Maana yake nikatangaze. Kwa hiyo kilichofanyika, mimi nikaenda kutangaza mpira vile ambavyo mimi naweza. Unajua unafanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Nimetangaza mpira, imefika half time nikachukua simu kuangalia kwenye magroup sasa, nione sasa vipi sijaribu.
Comment.
Unakutana na message ya Benja. Kumbe Ncho anaweza kutangaza mpira. Ukiingia si huku unakuta hivi, ukiingia huku, kuna message fulani hivi za kukupa moyo hata kama wewe unajua kwamba hii shughuli ni nzito. Lakini kusema kweli dakika 90 zilipomalizika kifua kiliniuma sana, eneo la kifua ile. Unajua ni mechi ambayo ilikuwa na kasi sana, unajua mpira hasa mimi nilikuwa natangaza ule mpira kwa tempo ya juu muda wote, haijalishi uko kwenye eneo gani, kipa kidaka bado niko juu, niko juu.
Hiyo na hiyo ni kwa sababu umepewa jukumu kubwa ambalo hukutaka kuwaangusha walokuamini.
Yeah. Yes. Lakini kuna namna ya kutangaza mpira. Kwa hiyo mimi nilikuwa bado ni muda wote niko juu ya ile ambacho kinatakiwa kuwa. Ndio maana mechi ilipomalizika nilikuwa nahisi maumivu kifuani lakini baadaye nikaanza kupewa mechi taratibu taratibu, hasa kwenye ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga, kule ambapo naamini kule ni shape, kutafuta njia yako, namna ambavyo utatangaza, namna ambavyo utatamka maneno na kila kitu ambacho mpaka hivi sasa kimekuwa.
Okay, personally wewe asili yako ni wapi?
Bwana, mimi nimezaliwa Morogoro, lakini asili yangu ni Mngoni.
Mngoni, kutokea Songea.
Yes.
Okay, kuna swali hapa kwenye research zangu mimi. Wewe bwana ume sekondari umesoma St. Thomas.
Yes, St. Thomas Aquinas.
Okay, ipo Mtwara.
Yes.
Mimi nataka kujua maisha ya shule yalikuwa vipi?
Kwanza si kitu ambacho nimekuwa na kumbukumbu nyingi sana. Unajua maisha ya shule yanakuletea kumbukumbu nyingi sana. Unakutana na watu tofauti ambao mnajifunza vitu vingi. Kwa kiasi kikubwa katika shule ambayo niliingia, kwanza ilikuwa ni shule ambayo inatakiwa kuwa na nidhamu kwa kiasi kikubwa. Shule ambayo wasichana ni wengi kuliko wavulana. Unajua ile shule ni ya Kikatoliki. Na hata kabla ya boys kwa sasa wanakaa boarding. Zamani wakati sisi tunasoma boys walikuwa wanakaa day, wasichana wanakaa boarding.
Day, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kwa kiasi kikubwa katika maisha hayo, na ulikuwa unakutana na watu tofauti. Lakini kwenye maisha ya shule ukianza kusimulia historia zake za mule ndani kidogo kulikuwa na mushkeli mushkeli za kutosha.
Hapo ndo ninapopataka.
Binafsi nimeshapata suspension kadhaa nikiwa shule katika wakati ambao sikutaka kwenda kusema nyumbani. Unajua mimi kwenye makuzi yangu Mtwara ni sehemu ambayo mama yangu mdogo anayemfuata mama yangu kwenye kuzaliwa aliolewa kule Mtwara. Kwa hiyo maisha yake yote ni Mtwara. Kwa hata wakati namaliza shule ya msingi Morogoro, yeye ndiye ambaye alimshauri mama mlete Mtwara aje asome.
Mtwara.
Kwa hiyo ndio nikapelekwa hapo St. Thomas Aquinas wakati huo 2000 na sababu nilianza form 1 pale 2009. Kwa hiyo nikaingia shule. Maisha ya nyumbani na shule ni tofauti.
Tofauti, yeah.
Nikiwa nyumbani ni mtu wa mfano mtaani. Ni watoto kwa nini msiwe kama Ayubu?
Kwa nini shule ilikuwa hivi sasa?
Yaani sasa shule, unajua shule kuna nyumbani pengine kutokana na kauoga labda kukaa labda mtaani pale, mama mdogo huyu, baba mdogo huyu, kwa kuna maisha fulani hivi ukiamka asubuhi unafagia uwanja. Kwa naamka asubuhi nafagia uwanja, naosha vyombo, ndo unaenda shule.
Kwa walikuwa wanakuona kijana mstaarabu.
Kwa unaona nikitoka shule nitakula, nikishakula nitalala kidogo, ikifika saa 10 au saa 10:30 wanajua kabisa nikitoka na viatu vyangu naenda kucheza mpira. Kuna uwanja unaitwa Mashujaa pale Mtwara, kuna uwanja wa hospitali ya Ligula, kuna uwanja wa Sabasaba, kuna Nangwanda sijaona. Ni kati ya viwanja vyote ambavyo nimecheza mpira huko, kwa sababu timu yetu ya mtaani pale tulikuwa tunajaribu, mnafanya mazoezi, mnakutana na vijana wengi, mnacheza mpira.
Umevicheza.
Ndipo ambapo kimtaani mtaani nilikutana na Shabani Chilunda, baadaye nikawa nasoma naye St. Thomas Aquinas. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa unajaribu kubehave lakini ukija shule sasa kuna, kwa sababu kule shule kuna vikundi vile. Unajua kuna vikundi fulani hivi ambavyo mnakaa mnashauriana, yani unaweza mkakaa tusiingie kwenye kipindi, unaweza mkakaa si mara si tutoroke, mkakaa si mara mnatoka mnaenda si wapi. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti sana ulikuwa na vipata kutoka kwa wenzangu ambao nilikuwa nao shule. Kwa hiyo ilifika hatua kwamba kundi la kina Ayubu, yani mimi ndo nilikuwa
Wewe ndio ulikuwa kiongo.
nimepewa ile top notch kabisa, kwamba kundi la Ayubu linatoroka shule kundi, lakini nikiwa nyumbani sina hiyo tabia.
Title.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ya namna hiyo. Lakini kitu pekee ambacho kuna siku headmistress wa shule ambaye alikuwa ni Mfilipino, Sister Maureen, aliniambia karibu asilimia kubwa ya walimu walitaka ufukuzwe, lakini mimi kama head, mimi ndo ambaye nilikukingia kifua kwamba huwezi kuondoka, kwa sababu kishule shule sio kama najisifia, lakini mathematics bro, ilikuwa hata kama utaniamsha saa 8 usiku naweza nikasolve swali lolote la hesabu, mathematics na physics.
Ulikuwa uko vizuri.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye shule ilikuwa inaamini kwamba I can bring something kwa shule, na ikawa ni history pengine mimi kufanya hicho kitu. Kwa kiasi kikubwa inaweza kwa hivyo kwa ufupi kwa namna ambavyo nilikuwa niko shule.
Okay, turudi kwenye utangazaji sasa. Kwa kipindi cha hivi karibuni Ayubu Hinjo tumekuwa tukikusikia kama mtangazaji namba 2.
Yes, yeah.
Yeah, lini tutakusikia kama mtangazaji namba 1?
Kusema kweli
Yani com 2.
sipangi niwe nani kwenye mechi.
Okay.
Yeah. Inatazamwa mechi, pengine upangaji wa ratiba unavotoka, unaangalia kwamba okay, nipo kama mtangazaji namba 2. Ukiangalia tena unaona okay, nipo kama mtangazaji namba 1. Kwa hiyo mimi sipangi kwamba hii niwe namba 2, hii niwe namba 1. Muhimu ni kwa namna gani ambavyo naweza kuwasilisha kazi yangu na mbele ya kile ambacho nimeaminiwa. Kwa unaweza ukawa unafanya kazi na Baraka, inabidi muhimu kwa commentator namba 2 kujua tabia ya commentator namba 1. Kwa inabidi ujue watu wako wote kwamba huyu anazungumza sana, huyu ni mcheshi sana, huyu sio mzungumzaji sana.
Okay.
Kwa hiyo inabidi ujue kila tabia ili msiende kupishana. Lazima usinki kwenye kile kitu ambacho yeye yuko nacho.
Okay, kwenye historia yako ya shule umemtaja Shaban Chilunda.
Yeah.
Mimi nataka kujua ukisikia jina la Shaban Chilunda ni picha gani inakujia kichwani?
Ah, of course.
Eh.
Ah, bwana Shabani tuna historia yake moja hivi.
Eh. Mm.
Shabani nilikuwa sikai naye mbali sana na nyumbani.
Mm.
Sasa alikuwa na viatu vyake fulani hivi ambavyo anakuja navyo shule, vile viatu viliharibika soli.
Mm.
Akatafuta board ile ceiling board ile, akaichonga kama, afu akaipigilia misumari chini, akawa anavaa vile vile anakuja nacho shule.
Eh. Eh.
Alishindwa kusema nyumbani kwao kwamba kile, kwa sababu kilikuwa kiatu kipya ambacho alinunuliwa, lakini alikiburuza buruza kwa muda mfupi kikaharibika.
Mm.
Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kutafuta board, akaipigilia chini, akaweka mule.
Kwa hiyo alifanya makusudi eh. Eh. Mm.
Kingine, Shabani utanisamehe bwana.
Ehe.
Kingine bwana, that time ndo kwenye kukua kuwa, unajua tena ndo mnaanza kujiona wakubwa.
Mm. Mm. Wakubwa eh.
Pale shule bwana kuna mdada bwana alihamia pale bwana. Shabani tayari mdada. Nataka sijui nini, nini, nini.
Mm.
Watu freshi unajua mkikaa mnapeana ujinga mwingi sana.
Yeah, vijana tena ndo ukuaji.
Boys, vijana kwenye makuzi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo tukampa tip nyingi tu za namna ya kuingia hapo, akijibiwa hivi afanye hivi, akifanya hivi afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi.
Mm. Wewe tena kiongozi wa kundi ndo unatoa na eh.
Tupo wengi hapo, kulikuwa na Leon Komba, Salum Maliwa, James Masenga,
Ehe. Mm.
Isaya Nakati, kina Sudi Saidi. Yaani tulikuwa group fulani hivi la boys ambao mlikuwa sasa ndo mmekaa hapo mnajaribu, kila mtu anasema, wewe darasani nani gani?
Mm.
Mimi yule, mimi si yule yule. Kwa sasa kwa Shabani tukamfundisha fundisha vitu. Shabani akampanga vizuri ile mdada wa watu. Akamwambia tukutane. Vipindi vikiisha jioni jioni naomba tuonane sehemu ya kuna mabomba, yani kule dining hall nyuma kuna mabomba ya maji.
Mm.
Kwa tuonane kwenye mabomba ya maji. Ule muda umefika, sisi wote tukajikusanya tukaenda kukaa dining pale. Kwa hiyo tunasikiliza kile Shabani anachokiongea pale nyuma.
Eh. Anachokiongea.
Shabani amekaa sasa, nashangaa mbona kuna ukimya muda mrefu. Sasa anawaza aanzie wapi? Sisi ndo akaanzia, do you love me true or false?
Eh.
Sasa kicheko kilichotoka dining kule, kicheko kilichotoka dining kule kilikuwa ni kikubwa sana, kwa sababu tulikuwa hatujategemea ile do you love me true or false.
Huyo Shabani Chilunda. Mm. Oh, force,
Yaani kwa chagua ni true or false ili tumalizane hapa hapa. Kwa mlichomfundisha chote kile alishindwa kwenda kuki express, lakini yeah, it was so funny.
Okay. Mm.
Ilikuwa ni maisha funny ambayo yeah, unajaribu kujifunza vitu vingi sana kwenye maisha
Ya, watangazaji wengi wa media, I mean, wanaofanya kazi kwenye media inaonekana hawajasomea hivi vitu.
ya
Mi nataka kujua wewe elimu yako iko vipi, hususan kwenye level yote kuanzia shule ya msingi mpaka
shule ya msingi na kuendelea. Yeah. Okay. Mi nimesoma shule ya msingi inaitwa Ujirani Primary School, ipo Morogoro, Ruaha Kilombero, sehemu ambayo watu wengi wanatoka toka kule. Mecky Maxime, Aishi Manula, Salum Kihimbwa, Jafari Kibaya na watu wengine ambao wanatoka huko. Kwa hiyo tumesoma hapo shule ya msingi. Baada ya hapo nikaenda sekondari, ndio hiyo St Thomas Aquinas Mtwara.
Santo, yeah. Mm.
Nikamaliza St Thomas Aquinas 2012 form 4.
Mm. Ndio.
Katika kitu ambacho pengine bi mkubwa hakutaka hata kusikia ni mimi kwenda chuo baada ya kwenda A level.
Mm. A level, yeah.
Nilichagua kwenda chuo kwa sababu sisi matokeo yetu yalisahihishwa mara mbili. Form 4 yetu sisi matokeo yalitoka 2012.
2012. Ehe.
Kuna namna ambavyo kulikuwa na mabadiliko lakini hayakutakiwa kutokea kwenye mwaka wetu sisi, lakini baada ya kutokea vile ikabidi warudishe tena kwenye nani ya kwanza ambayo ilikuwa mwanzoni.
Mm. Ilibidi. Eh.
Kwa hiyo baada ya kurejesha kule, nikaonekana nimefanya vizuri, lakini mimi binafsi bado sikuwa na tamaa ya kwenda A level, form 5 na 6.
Mm.
Nikaenda DIT kwa kuwa ile Pengine uwezo wa mathematics, physics na DIT ni kama vitu ambavyo vinaendana kwa kiasi kikubwa.
Vinaendana. Yeah.
Kwa hiyo nikasoma DIT kwa kipindi kifupi vile 2013 mpaka 2014. Nikasomea hapo mambo ya computer engineering. Nimepiga hapo, baadaye nikahamia kuna campus moja inaitwa Unique Academy iko Upanga. Kwa hiyo ndiko ambapo nikaenda kusoma hapo bachelor ya software engineering.
Okay.
Yeah.
Ni nani mentor wako kwenye uandishi? Especially kwenye uchambuzi?
Kwenye uchambuzi kuna watu wengi ambao wanajifunza vitu tofauti tofauti, lakini kwa wakati ambao nimeanza kukua na kutambua, unajua kwenye suala la kuongea sikuwa mjuzi sana kwa kiasi kikubwa. Kwa kiasi kikubwa nilikuwa naandika sana kwa kiasi, yani namna ambavyo unaandika makala za uchambuzi, namna ambavyo unajaribu kutengeneza idea yako kwenye ile makala. Wakati huo kuna chuma kinaitwa Ali Kamwe. Ali Kamwe, unajua Ali Kamwe ni mwandishi mzuri sana. Watu wengi wanamfahamu kwa sasa kama msemaji wa Yanga. Lakini Ali Kamwe alikuwa mwandishi wa, ni columnist unaweza kusema hivyo, wa gazeti la Bingwa na Dimba.
Yeah.
Kwenye Dimba alikuwa na page yake inaitwa Fair Play. Kwa ukisoma say Ali one of the best artist ambaye mimi nimewahi kumfahamu.
Utoki hivi hivi. Okay.
Kutoka hapo kwa wakati huo ulikuwa unakutana na Edo Kumwembe, mwana sport that time.
Yeah.
Ulikuwa ukisoma, japo najua mpaka kwa sasa yupo, lakini ulikuwa ukimsoma Edo Kumwembe yule nyuma ya pazia hapo unakutana naye, hisia zangu unakutana nayo pale ukisoma unakaa unasema yes, hiki ndicho kitu ambacho nilikuwa nakihitaji.
Yupo.
Kwa kiasi kikubwa kwenye kuanza kuingia kwenye media nilianza kama mwandishi, na mtu pekee ambaye alinishika mkono na kufika hapa ni Ali Kamwe. Ni kati ya watu ambao pengine they proud kuona nipo kwenye stage hii, lakini alinishika mkono na kunipeleka kwa mhariri wa gazeti la Bingwa wakati huo.
Okay.
Hapo nazungumza 2016 hiyo. Mhariri wa Bingwa alikuwa Hassan Bumbuli ambaye kamwachia kiti Ali Kamwe pale kwenye usemaji wa Yanga.
Yeah.
Na Hassan Bumbuli kuna kitu aliniambia kwamba Ali Kamwe hajawahi kunipa kitu kibovu, pengine wewe uwe wa kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kikukae kichwani kweli kweli kwamba nikizingua nimemharibia Ali, kwamba nimefanya kazi mbaya.
Ina maana Ali pia.
Kwa hiyo kuanzia hapo sikurudi nyuma bro, mpaka nilipofika.
Okay, wachezaji wa kigeni nchini wameongeza nini kwa wazawa? Unahisi unauonaje mjadala ule wa kati ya kupambanisha kati ya wachezaji wa kigeni pamoja na wachezaji wazawa?
Nafikiri wachezaji wa kigeni kuna kitu wamekiongeza, ni kama catalyst kwenye chakula, unaweza kuita chumvi kwa kiasi kikubwa. Tuna wachezaji wengi ambao wana uwezo. Ukijaribu kupita Tanzania ni kati ya nchi ambayo ina wachezaji wenye vipaji vingi sana, lakini pengine ni sehemu ambayo wanakosa misingi mizuri ya kutengenezwa kuwa bora, kutengenezwa kuwa wenye uweledi, professionalism ya kutambua kwamba ni kitu gani ambacho wanakihitaji.
Kweli.
Unaweza ukaenda mtaani, unatazama mechi ya mtaani, unaweza kusema huyu ni mchezaji hatari sana kutokana na kipaji chake ambacho amejaliwa huyo mchezaji. Kwa hiyo unajaribu kutazama hao wachezaji wapo wengi mno mtaani, ukienda kwenye ndondo, ukienda si wapi, ukienda si wapi, unakutana na wachezaji ambao unasema huyu kama anaipata chance ya kucheza ligi kuu anaweza akafika mbali.
Sana.
Lakini wakati mwingine kujitambua imekuwa shida. Akifika sehemu fulani anaona tayari amekwisha maliza kila kitu.
Amemaliza.
Lakini kupitia kwa wachezaji wa kigeni tunaona namna gani ambavyo pia wachezaji wa wazawa wanajaribu kuamka kutokana na kile ambacho kinatokea. Mchezaji wa kigeni analipwa dola 10,000, dola 20,000. Kwa mzawa anaona haiwezekani, na mimi natakiwa kupambana ni lipwe mshahara kama ule, nipewe signing fee nzuri, nizungumziwe kama huyu anavyozungumziwa.
Ni pate kama hicho ambacho ya.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawaamsha kwa kiasi kikubwa sana, ingawa Uamkaji wake tunaona bado si kwa sana kivile, lakini njia ambayo pengine tunaelekea ni njia bora kwa sasa. Kwa naamini wachezaji wa kigeni wana mchango mkubwa sana kwenye hiki ambacho kinatokea hivi sasa.
Okay, na unahisi ni nini tufanye ili kuamsha ile hali ya Watanzania kuwasapoti vijana wao kwenye mpira wa miguu?
There's no shortcut. Wachezaji wanapaswa kupitia misingi bora sana ya kimpira. Mchezaji ni kama msanii kaka. Mchezaji anapaswa kuwa na management, kuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuifanya kazi yake ndani na nje ya uwanja. Wachezaji wengi hawawapi kiu watu kuwatazama, kwa sababu unakutana naye kila mahali. Unaweza ukatoka hapa ukapita si wapi, unakutana naye, unakutana naye hapa, unakutana naye pale, usiku ukikaa sehemu fulani unakutana naye. Kwa hiyo sometimes ile hata kibiashara kupata endorsements inakuwa mtu anaona hajajitengenezea thamani kwa kiasi kikubwa.
Endorsement ya? Kwa nini nimpe huyu, nimekutana naye huku huku.
Yes, yani ni mtu ambaye pengine ni asili ya maisha yetu. Ujue maisha yetu ni ujamaa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna maisha ambayo tangu enzi ya baba wa taifa ni kusaidiana.
Kusaidiana.
Mimi naweza nikatoka kwenye nyumba yangu nikaenda kwenye nyumba ya jirani kwenda kuomba chumvi, ujue.
Yeah.
Na pasina shaka naweza nikafika pale nikaomba maji. Naweza nikafika sehemu nikakuta wanakula, pengine hawajanihesabia au hawakujua kama kuna mtu anakuja, lakini unaweza kupewa share yako kwamba karibu bwana, karibu ule, hata kama chakula kipo kidogo.
Mtu anakuja lakini
Kuna hayo maisha ambayo tuko nayo kwa kiasi kikubwa.
Kuna
Kwa hiyo nafikiri hiyo mambo ya kiasili ambayo tuko nayo pengine yanachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna hiyo nikianza kujitenga tenga nitaonekana naringa, nitaonekana, lakini sio kujitenga, wakati mwingine ni kujitengenezea thamani yako mwenyewe, kuwa na watu nyuma yako ambao wanajua ni kwa namna gani ambavyo wewe ni bidhaa adimu sana. Kwa hiyo haupaswi kuonekana onekana sana. Kama mwanzo nilikwambia mchezaji mpira ni kama msanii, msanii ambaye anapaswa kuwa na management, kujaribu kulinda brandi.
Inabidi alinde brand yake.
Ni kwa namna gani ambavyo wasanii wanapata endorsements nyingi kuliko wacheza mpira. Walau ukitazama hivi sasa kwa miaka mitatu ya karibuni, football ni talk of the country kuliko music.
Yeah. Yeah, kweli.
Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani ambavyo hapa hapapaswi kushuka. Unajaribu kutafuta njia mbadala sasa ya kwa nini tushindwe kuwasaidia wachezaji hao, kwa nini mchezaji asiwe ambassador. Unajua wengi ni influencers, ni kitu cha muda mfupi.
Yeah.
Naomba uwe influencer wa ESN Production, utapewa tu ganji yako kidogo, utaposti posti mara mbili tatu, kitoka hapo mambo yameisha.
Influencer.
Lakini total ambassador, umenielewa sijui. Kwa hiyo wewe unazungumza ambassador, Diamond ni ambassador wa Pepsi, si ndio?
Ni yeah.
Tunamuona mtu yupo kwenye mabango mjini hapa makubwa, sijui mitandao ya simu, bango, yani unanielewa sijui. Why siwe mchezaji wa mpira?
Na inawezekana.
Na inawezekana. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo wachezaji wenyewe pia wanapaswa kujitengenezea thamani ambayo inaweza kuwatoa sehemu moja kimaisha kuwapeleka sehemu nyingine nje. Unajua anachokifanya ndani ya uwanja kimletee na manufaa pia nje ya uwanja. Tuone kuna mabango makubwa pale, Nungu Nungu yupo pale, Jona, akina Aishi.
Yeah, kweli.
Yaani kuna namna ambavyo unakaa unasema yes, kazi ambayo naifanya inaniletea kitu fulani kikubwa zaidi ya hiki ambacho nakifanya kwenye uwanja.
Yeah. Okay, kuna mitandao ya kijamii. Kwa mfano mimi sasa hivi nikipita kwenye page yako ya Instagram, yanaweza nikapata picha kwamba Ayubu Hinjo ni shabiki wa timu gani?
Yeah. Hiyo wa ndani nje.
Wa ndani. Wa nje najua. Wa nje nimepita nikajua ni Chelsea. Manchester United, okay.
Yeah, mimi Manchester United.
Manchester United ndani.
Yeah. Huwezi kujua.
Kwa nini? Kwa nini mnakuwaga mnaficha sana?
Maisha yetu ni ya viulizo vingi sana. Ni rahisi sana kujua Rio Ferdinand ni shabiki wa timu gani na anafanya uchambuzi Manchester United.
Mhm. Mm.
Ni rahisi kujua Thierry Henry pale anapofanyia kazi ni shabiki wa timu gani.
Wa timu. Mm.
Ni rahisi kina John Terry wakiwa wanachambua wanajua kwamba John Terry ni shabiki wa timu gani, kwa sababu ni professional kazi yao, lakini pia hata wale ambao wanawafanyia kazi wanatambua kwamba hawa wanafanya kazi yao, hata kama akapita kwenye kucheza timu fulani, lakini namna ambavyo ataizungumzia timu yake ambayo katoka kwa kazi ambayo anaifanya ya kiuchambuzi ina relate.
Mm. Mm.
Lakini ukija kikwetu kwetu, kuna namna ambavyo utatengenezewa propaganda, namna ambavyo utatengenezewa chuki.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna upande utajaribu kukutetea, kuna upande utaona mieyusho tu.
Mm.
Yani inawezekana ukajaribu kuelezea kitu labda kwa uzuri kabisa, namna ambavyo labda unajua sio kila kitu kina positive tu, wakati mwingine kuna negative, kwamba kitu hiki kinaweza kusababisha 1 2 3 4 5 labda kwa Yanga.
Amezingua. Mm. Mm. Negative. Mm.
Mtu akishajua kwamba Hinjo ni Simba, umeielezea Yanga tofauti, yule si Simba, yule ni Simba.
Mm. Umeununua. Eh.
Yani yule ni yani si we unaona, yani kaona kile tu, vingine vyote hajaviona. Lakini ukijaribu kuelezea Simba kwa negative, Hinjo si Yanga, yani you see.
Mm. Yanga. Eh.
Kwa hiyo inawawiwa wachambuzi wengi kushindwa kuonesha rangi zao kwamba yeye ni nyekundu nyeupe ama kijani njano.
Mm. Mm.
Lakini pia hata kwenye namna ambavyo ya utendaji kazi, pengine kwa sasa wapo waandishi ambao wanajaribu kufanya controversy ili kupata engagement, kwa sababu anajua ni kwa namna gani ambavyo atafuatiliwa kwa kiasi kikubwa.
Mm. Yeah. Mm.
Ana confuse tu, yani kwamba huku na huku anapigisha shoti, namna ambavyo anapigisha shoti huku, huku watakuja watatukana, au huku watakuja watamsifia, akija baada ya siku mbili anapiga huku ili kupata engagement, kwa sababu tunafahamu mitandao ya kijamii pia ni sehemu ya mapato.
Mm. Inawezekana hayupo huku lakini mm. Mm.
Unaweza kupata matangazo, unaweza kupata nini.
Yeah.
Kwa hiyo lazima waangalie ni kwa namna gani watu wanapita kwenye nani zako, kuona ili uweze kupata kitu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafikiri kwa sasa ile professionalism sana naona haipo kwa upande wangu mimi. Wengi ni wapiga dili, yani mtu anatafuta msosi yeah.
Okay. Mm. Na ulishawahi kupokea comment mbaya baada ya kuona umeisifia kuna hizi timu kubwa mbili, kuna Simba, kuna Yanga? Ilisha kutokea sasa either umetangaza mpira ama umeposti kwenye mitandao yako ya kijamii, comment zilizokuja zikawa ni mbaya kuliko ulivyotegemea?
Bwana, kuna kipindi unakuta upepo unaenda vibaya.
Mm. Mm.
Kutokea ukitangaza mechi ya Simba, mnyama kawekwa.
Ne.
Mnyama kanawekwa. Usitangaze mechi zetu. Unaona comment pale unakutana nazo kama 30 hivi.
Watu wanaona wewe ndo una mchawi wao.
Tunagundu na wewe. Sasa mimi ndo nafanya Onana akose goli na kipa. Yaani mimi Saido anatoka alikotoka huko na kipa kapaisha.
Eh, kapaisha.
Kwa hiyo sasa mimi kosa langu nini?
Mm.
Hatukutaki bwana, tunamtaka fulani. Wewe kwa sasa unakaa unasema lakini unaziba tu masikio, unajua mimi nimefanya kazi yangu, mambo ya mimi uwanjani pale sichezi, mimi sipigi mpira wowote pale, mimi nazungumza.
Eh. Mm. Eh.
Unaweza ukafanya kitu huku, watu wamefungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili, watu wanaruka na wewe bwana mtangazaji tunagundu naye sana huyu, yani huyu hatufai, kwa nini mnampa mechi zetu huyu?
Mm. Huyu kwa nini mnampa mechi zetu? Mm.
Kwa hiyo nimekutana nazo pande zote mbili.
Okay.
Ukienda upande wa Yanga pia ukirudi kwenye comment umemaliza mechi, tulijua tu ukitangaza wewe hatushindi, tulijua.
Eh.
Kwa hiyo unakaa unajiuliza how Mayele anakosa goli na kipa.
Kweli ni mimi eh.
Kwa hiyo mechi umefungwa moja, Mayele kakosa nafasi tatu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio nimemfanya akose, ule mguu wake nimeupindisha, yani kwamba hapa usifunge hapa saizi, hapa sijui fanye.
Na sio kweli. Sio kweli.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hizo tunakutana nazo pande zote mbili utakutana nazo.
Eh.
Kwa hiyo ni sehemu ya kazi.
Mm.
Muhimu ni kushikilia kile ambacho unakiamini, kile ambacho unakifanya, kuto kukera watu na usiwafurahi.
Mm.
Yani unajua sometimes furaha ikizidi unaweza ukaharibu kazi.
Ukaonyesha. Mm. Mm. Okay. Unaiona wapi ligi kuu ya Tanzania bara miaka miwili mitatu mbele?
Kwanza tumepiga hatua moja kubwa sana kufanikiwa kuchukua wachezaji wa Afrika Magharibi.
Mm.
Unajua sikufichi, Soko la kimpira la Afrika Magharibi linategemea sana barani Ulaya ama timu za Afrika Kaskazini.
Mm.
Kwa hapo unakwenda kuwagusa Ahly, Esperance au hizo timu ambazo zimefanikiwa, Zamalek huko, yani target yao ni kuanzia hapo kwenda Ulaya. Ikitokea huku kwetu kwenye jangwa la Sahara, pasi na shaka ni Mamelodi Sundowns, kwa sababu ndio timu ambayo ina uwezo mkubwa na ya kumuendeleza mchezaji na kwenda kumuuza labda barani Ulaya, kama ambavyo tuliona kina Percy Tau na wachezaji wengine ambao wametoka hapo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni kufanikiwa kupata soko la wachezaji kutoka Afrika Magharibi, tena wakiwa katika umri mdogo.
Magharibi.
Ukijaribu kutazama unakuta mchezaji amewaka sana kwenye ligi ya Senegal, ambapo kwa wao wanaamini huyu ni mchezaji ambaye anapaswa kwenda kucheza barani Ulaya.
Ulaya.
Pasina shaka wakati Sakho anatoka Teungueth ya Senegal, wakati anayafanya mambo yake kwenye ligi ya Senegal, wengi waliamini kwamba si mchezaji wa kucheza tena Afrika, anapaswa kwenda barani Ulaya kwenda kucheza Ufaransa daraja la pili huko daraja la ngapi, aende akaendelee huko kucheza mpira, lakini akaangukia Simba.
Afrika.
Kienda unatazama ma MVP sio wa Ivory Coast, kina Pacome, Stefane, saizi tuna Jean Charles, Ahoua.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kuna ile kuaminika kwamba si tu barani Ulaya, inawezekana mtu akapita Afrika Mashariki, Tanzania hapa, na akaendelea na safari yake ya kwenda mbali zaidi.
Akaendelea.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafikiri tumefanikiwa kutokana na ubora mkubwa ambao tumepiga hatua. Kwa hiyo inawezekana miaka mitatu inayokuja tukafika mbali zaidi ya hapa ambapo tupo. Kwa sasa ligi ya Tanzania ni sehemu kubwa sana inazungumzwa. Unaweza kukutana na watu wa Afrika Kusini wanakupigia simu, bwana tuambie kuhusiana na ligi ya Tanzania, tuambie kuhusiana na ligi ya Tanzania. Unakutana na mtu wa Kamerun anakuuliza, watu sio wapi wanakuuliza. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo kuna hatua tumeipiga. Yaani unajua kuna ile hatua moja kubwa sana, yani kama ni stage tumetoka 30 afu pap upo 10. Yani kuna namba hapo umeziacha nyingi, kuna hatua fulani umelipiga kubwa sana.
10.
Kwa hiyo ndicho kile, kwa hiyo kuna kitu ambacho tumefanikiwa kwa kiasi kubwa sana, na nafikiri ni namna ambavyo ligi inaonekana, mechi zote zinaonekana.
Msamba.
Ukienda kwenye mechi za kimataifa hakuna disappointment kubwa sana ambayo ipo. Robo finali sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana ambayo timu zinafika na kutoka, lakini ile consistency ya kuishia hapo pengine ndipo ambapo wengi imekuwa ikiwashangaza. Pengine msimu mmoja ulipoingia unaona hawa msimu ujao hawawezi tena, mara wanashangaa msimu ujao tena na tena.
Wanashangaa wamerudi
Kwa imeshakuwa tabia saizi kwa timu za Tanzania kufika kwenye robo finali ya michuano ya kimataifa.
robo
Pengine kinachotafutwa sasa hivi ni kwenda nusu na pengine kufika kwenye stage ya mwisho kabisa.
nusu finali inshallah.
Na inawezekana.
Yeah. Azam TV walishawahi kuposti challenge ya kombo bora ya kati yako wewe na Mpenja, wewe na Ghalibu Mzinga, wewe na James Samuel. Wewe unahisi ni kombo ipi wewe inakupa urahisi kwenye kufanya kazi yako ya commentator, lakini pia ni kombo ipi wewe inakupa ugumu kwenye kazi yako?
Si dhani kama kuna kombo ambayo inanipa ugumu. Kwa sababu mwanzoni kabisa nimekwambia ukiwa commentator namba 2 ni lazima ujue mtu ambaye unakwenda kufanya naye kazi. Ukishajua tabia ya mtu unayekwenda kufanya naye kazi, hakuna kitu ambacho kitakusumbua. Kuna namna mtu atatangaza mpira, ataenda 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 ataenda. Unajua kabisa huyu kuna sehemu ataenda atapause.
Anaenda anakwama. Hapa ndo
Akipause, I need to take it. Kuna namna unajua anaweza akatangaza akaiacha hewani. Kwa hiyo wewe unajua namna gani ambavyo unapaswa kupita nayo. Kuna yani ukishaijua tabia tu ya mtangazaji wako namba 1, hakuna kitu ambacho kitakushinda. Well, nimefanya kazi vizuri sana na Baraka, nyingi, mechi nyingi sana nimefanya na Baraka. Pengine nyingi zaidi nimefanya na Gharib kwa sababu ni tunaweza kusema ni mtu ambaye tumeanza kwenye sehemu moja kwa kiasi kikubwa sana kama commentator namba 2 wote. Kwa hiyo kwa sasa sidhani kama Gharib unaweza kumpa commentator tu akawa comfortable.
Yeah, kweli.
Yeah, kwa sababu amesha jiaddress kama ni commentator namba 1, lakini ana uwezo wa kuifanya hiyo kazi kwa uzuri kabisa.
Namba 1.
Kwa hiyo kwa upande wangu hakuna ugumu wa kufanya kazi na yoyote, kwa sababu ni watu ambao nawafahamu kwa kiasi kikubwa sana namna ambavyo napaswa kufanya nao kazi.
Okay, na huwa unakuwa na feeling gani pale unapopewa jukumu la kutangaza dabi? Nakumbuka ushawahi kutangaza dabi na Ghalibu Mzinga.
Yeah.
Ya, huwa unakuwa na feeling gani?
Kaka, ile ni mechi ya nchi.
Mm.
Ile ni mechi ambayo nchi nzima imekaa wanawasikiliza nyie. Kwanza maandalizi ya kufanya hiyo mechi tofauti tofauti na maandalizi mengine.
Mm.
Mpira wa Simba na Yanga ndio top kwa kila mtangazaji kwa hapa nchini, kwa kuwa ndio mechi kubwa zaidi hapa nchini.
Mm. Ndio. Mm.
Ukifanya Simba na Yanga ni sawa umefanya kila kitu hapa. Yani unaweza ukafanya sijui mechi nyingine huko mechi nyingine, lakini kama hujafanya Simba na Yanga bado unajiona una deni, kwamba na deni nataka ile, yani nataka ile mechi, kwa sababu ndio mechi ambayo inatazamwa nchi nzima.
Bado. Mm. Mm.
Nchi nzima inagawanyika nyekundu, nyeupe, kijani, njano. Yani Tanzania inakaa nusu hivi.
Eh. Mm.
Na wanavokaa nusu manake na wewe unasikilizwa. Sasa pale tu utangazaji bwana, sasa kae tusikilize vitu.
Mm.
Kwa kiasi kikubwa maandalizi yake ni tofauti. Unajaribu kuona kwa namna gani unajaribu kuitunza sauti, utajaribu kupunguza baadhi ya vitu ili kujilinda kiafya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajaribu kufanya vitu kwa utofauti ili uende kuifanya kazi yako vizuri. Kwa upande wangu ilikuwa ni siku ya utofauti sana. Kwanza tulipewa taarifa almost wiki mbili kabla kwamba jiandae.
Mm.
Nilikutana na Filipo bosi wetu Filipo, babu jiandae una dabi.
Mm. Eh. Mapema. Mm.
Mapema kabisa wiki mbili kabla. Kwa sasa hapo kwanza kuna mlipuko unaupata, unakaa
Mimi imekuwaje? Kwa nini mimi?
dabi.
Eh.
Kuna okay, sawa, kama kampuni imekaa na kuniamini kwamba naweza nikafanya dabi.
Haina shida. Eh. Mm.
Kwa hiyo unawezekana umefanya mechi kubwa nyingi, sijui za Bundesliga huko Bayern na Dortmund, ukienda AFCON zile finali Senegal na Misri, umepita sijui wapi, umefanya hiki umefanya hiki, lakini mechi ya Simba na Yanga ina namna yake.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata maandalizi yake unajaribu kuandaa vitu vingi tofauti na mechi za kawaida. Unajiandaa wewe mwenyewe, unajaribu kujilinda, unajilinda kweli kweli. Namna sasa hivi mwendo wa kulala sasa saa 4. Hakuna kulala tena, sijui ile kupitiliza, sijui yani unajaribu kujiweka sawa.
Mm.
Yani kama ulikuwa mtokaji mtokaji kwenda sijui maeneo kidogo inabidi ya kumisi kwanza, bwana haonekani.
Una stop kidogo. Eh. Eh.
Kwa hiyo hizo zote hizo ni namna ambavyo unakwenda kujiandaa na hiyo mechi ili usije ukaiharibu mechi.
Mm. Ulihusika pia kwenye kuitangaza ile game ambayo Yanga ilishinda goli 5, si ndio?
Yeah.
Ulijisikiaje
Unajisikiaje kwenye?
kwenye wakati unahusika kwenye kutangaza zile goli 5 za Yanga kwa Simba?
Yeah, of course ni historia.
Mm.
Kwanza kwenye kufanya kazi, hata ukitazama ile kazi ilikuwa pengine ni top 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 kwetu, mimi na Gharib.
Mm. Ghalib, yeah.
Yeah, tulifanya kazi nzuri sana kwa namna ambavyo tulishirikiana kwenye kila kitu. Unajua tulijaribu kukaa muda mwingi pamoja. Wewe tafuta hiki, mimi nitatafuta hiki, tafuta record za wachezaji wa Yanga, mimi nitafuta record za wachezaji wa Simba. Jaribu kutafuta record gani ambayo mpaka leo labda ipo. Yani kuna vitu vingi sana mnajaribu kwa ushirikiano wetu pengine tulikwenda kuifanya kazi nzuri sana, kwa sababu kwake yeye ilikuwa ni dabi ya kwanza na mimi pia ilikuwa ni dabi ya kwanza kufanya. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasubiri kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuifanya hiyo mechi, kwa kiasi gani ambavyo tunaweza kukata kiu ya watu, kwa sababu tumeshafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa pamoja, tumeshafanya vizuri pia kwenye vitu vingi kwa pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ilikuwa na amini tunaweza kufanya kazi nzuri kwa ushirikiano ambao tumeupata.
Mm.
Kwa hiyo hata kilichokwenda kutokea, kili observe maandalizi yetu ambayo tuliyafanya kwa kiasi kikubwa.
Ya, kukosea kupo.
Yeah.
Nakumbuka kuna moja kati ya mechi yako ilikuwa ni gemu ya Yanga. Ukasema bwana anatoka Kennedy Musonda anaingia Clement Msonda. Baada ya kutoka hivi ulitegemea utakutana na comment za aina gani?
I feel sometimes unajua kuna kitu kinakaa kichwani ujue. Yaani unajua unaweza hata mzazi nyumbani si ana watoto wawili au watatu au mmoja tu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe nani, yani mwanae anamsahau jina, yani kwamba wewe njoo nani huyu anamuita huyu, huyu anamuita huyu.
Wewe Au huyu anamuita huyu
Kwa kiasi kikubwa ni matokeo sasa ya kuonesha kwamba ni ubinadamu.
Haikukutoa mchezoni.
No, kuna namna ya kujirudisha sasa. Ukiona kuna namna umekwenda opposite, kuna namna sasa inabidi urudi ukae kwenye mstari kabla watu hawajashtuka.
Ulitumia mbinu gani?
Kuna vitu vingi utajaribu kutaja record labda ya mchezaji aliyeingia. Kwa hiyo bwana huyu aingia bwana, kuna 1 2 3, au kama kuna wasaa kwa kujaribu kusema kitu cha mtu aliyetoka, ama kuna kahistori kanaingia pale. Yani kuna namna sasa ya kwenda kuua kile kitu ambacho umekosea ili mambo yaende sawa. Lakini ukijaribu nimekosea hapa itakuwaje? Wallahi nakwambia hutoweza kufanya kazi nzuri kabisa.
Kila mtangazaji anakuwaga na identity yake. Wewe mara nyingi huwaga nakusikia unasema kama miguu ingekuwa na neti mpira usingepita ule. Hiyo imetoka wapi hiyo shehe wangu?
Sasa si tobo limepita shehe. Sasa kama pale katikati kungekuwa kuna kitu kipo, mpira usingepita. Kwa kiasi kubwa ni namna ambavyo unatafuta maneno ya kuonesha utofauti na ladha kwa mtu. Unajua sometimes mtu anaweza kupigwa chenga ya maudhi, yani kuna neno tu linakuja kichwani pale. Unanielewa sio? Yani kuna namna unajua issue ni kwamba hauwezi kupanga unakwenda kuzungumza nini. Ndio ubaya. Yani ingekuwa unapanga kwamba akifunga fulani, I say, yani unaweza ukaandika nitasema 1 2 3, haya mechi imeisha hajafunga. Unafanyaje?
Ina maana umeondoka patupu.
Na maana umeondoka pale. Kwa hiyo unatakiwa, kwa hiyo kuna namna, kuna terminologies za kujaribu kuwa nazo mara kwa mara. Kuna vitu ambavyo vinaenda, mtu anaweza akapigwa, unajua kuna chenga za duara, mtu anazunguka hapa na kwa unaweza kukaa sema anachora 360, 360 si duara lile. Kwa hiyo mtu unamchanganya hapa, anachora 360.
Duara.
Sasa kama mtu ajui mathematics atasema 360 tena 360 nini hiyo?
Nini tena hiyo?
Lakini duara lile lina nyuzi 360. Kwa hiyo inapigwa nusu mwezi, nusu mwezi ni ile pasi ambayo imekata hivi, imezunguka pale. Yani kuna namna ambavyo kuna maneno ukiyataje, kuna sanaa ya kutangaza mpira.
Kuna sanaa fulani ambayo
Kwa hiyo ile kujaribu kuwapa watu ladha na pengine kuwafurahisha pia.
Bwana Shehe, DM vipi Instagram huko?
Nasalimiwa sana DM.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Kwa hiyo ruksa sasa hivi DM zikija Instagram, najua nyinyi watu maarufu kidogo DM zenu waga zinachangamka sana. Wewe kwako upande wako iko vipi Shehe wangu?
Ya, unasalimiwa sana, napenda kazi yako ambayo unaifanya na unajibu asante sana.
Inaishia hapo?
Vingine vinaendelea, labda napenda tuwe marafiki, naambia karibu sana.
Ehe.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuja DM, wapo ambao watakupongeza kwa kazi ambayo unaifanya, mtu anafurahishwa na kazi yako. Yeah, kwa kiasi kikubwa nafikiri hususan sana sana ni kwenye kazi, kwa kuwa kama isingekuwa nafanya hiki, pengine usingepata huo mrundikano wa message kwenye DM yako.
Okay, bwana bado tupo na Ayubu Hinjo, tunaenda break fupi, tukirudi nafikiri bado kuna mengi sana ambayo tutahitaji kuyaongelea ambayo wewe unahitaji kuyafahamu kama shabiki yake namba 1. Tunaenda break, tukirudi tutaendelea naye. Bwana, tukiwa tumerudi tena kwenye ngwe ya pili, na hii ndio sehemu pekee ambayo mgeni wetu sisi tutampa maswali matano na atajibu kwa vile yeye ambavyo anaufahamu nayo. Hii ni Central, na nimerudi bado niko na Ayubu Hinjo. Ayub, karibu sana kwenye Central.
Asante sana Central Police, Central Highway, maana
Central kama polisi ndo umefika. Sawa. Okay, na tunaanza na swali la kwanza.
Na.
Kati wewe umekuwa umefanya kazi na wa commentator tofauti tofauti. Na mimi nataka kufahamu kati ya Mzinga na Mpenja yupi bora kwako?
Kwa kuelezea ama kwa kutaja tu?
Kwa kutaja.
I say naenda nao wote.
No, inabidi uchague mmoja.
Yeah.
Tunaenda na mmoja hapa.
Kila kwa sababu nakwambia hivyo ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti kabisa. Baraka ni entertainer. Very entertainer. Namna ambavyo wewe mwenyewe unajua namna ambavyo anakutangazia ule mpira afu unaburudika.
Macho yako yanaona kama, yani unanielewa, sijui ni entertainer.
Mm. Mhm. Mm.
Gharib ni storyteller. Unanielewa, Gharib ni mtu ambaye anakusimulia kwenye matangazo yake. Huyu anayetoka labda, huyu labda anayefunga, kuna 1 2 3 ambacho yuko nacho. Kwa kila mtu ana uniqueness yake.
Mm. Kila mtu ana flavor yake.
Ni kwa ni watu tofauti kwenye matangazo ya mpira.
Okay, swali namba 2. Kwa upande wako wewe, tumeona timu zikiwa zinaenda kujiandaa kwenye msimu unaofuata.
Naam.
Kwa upande wako wewe unahisi Simba au Yanga ni timu gani imefanya usajili sana? Na ipi itakwenda kuwa bora?
Simba imefanya usajili sana. Nimesema sana. Simba imefanya usajili sana.
Mzuri sana.
Kuna utofauti kidogo.
Mm.
Usajili ambao wameufanya Yanga kila mtu anaufahamu na ni watu ambao wamekwisha prove kwenye ligi kuu yetu.
Mm. Mm.
Usajili ambao kaufanya Simba, ukijaribu kuangalia ni wachezaji wachache sana ambao wengi wanawafahamu. Kina Yusuf Kagoma, sijui kina Valentino Mashaka, na wachezaji wengine ambao wamecheza kwenye ligi ya Tanzania.
Mm. Mm.
Na hata kama ilikuwa ni kwa ligi ya jirani, habari zake zilikuwa pia zinafika hapa Tanzania. Kwa 80% ya timu yao ni wachezaji wengi ambao mashabiki na wadau wa soka la Tanzania wanasubiri, yani wameupa muda nafasi kwamba tusubiri kuona wachezaji ambao wamesajiliwa wana kitu gani cha kuja kutuonesha.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande wa Yanga ukijaribu kutazama wachezaji wote ambao wamewasajili, hakuna ambaye Mtanzania hawafahamu. Kwa hiyo nafikiri ni kuna kusubiri upande mmoja na wengine pia kusubiri kuona kama wale ambao wataweza kufanya kama vile ambao wamekuwa wakifanya kwenye klabu walizotoka.
Okay, swali namba 3. Ayub bwana, umeingia kwenye ulimwengu. Huo ulimwengu wewe unakuamuru ufute vitu viwili kwenye simu yako.
Yeah.
Ufute Instagram ama ufute WhatsApp. Utafuta kitu gani?
Tafuta Instagram.
Instagram tutaachana nayo.
Yeah.
Sio ndo biashara ilipo lakini?
WhatsApp nafikiri ni sehemu ambayo pia naweza kuwasiliana na watu wengi. Unajua kumi na rafiki yangu mmoja, yeye mtandao wake wa kijamii ni WhatsApp peke yake.
Mm. Atumii mtandao mwingine.
Hatumii Instagram, hatumii Facebook, hatumii Twitter, hatumii nini.
Na yupo kwenye tasnia ya habari.
Na yupo hapana. Is just rafiki yangu ambaye pia sio Mtanzania. Kwa hiyo unajua kuna watu wanaishi bila mitandao ya kijamii.
Mm.
Rodri, kiungo wa Man City, hana mtandao wote wa kijamii ambao unaujua wewe.
Okay.
Yoyote ambao utakutana nao ya Rodri ni yani ni huyo ni fan ambaye kaamua kufungua.
Mm.
Lakini inasema ya Rodri hana mtandao wote wa kijamii na anaishi vizuri tu maisha yake.
Mm.
Milionea, ana hela nyingi, anacheza mpira kwa kiwango cha juu. Yeah.
Kulikuwa na tunaenda swali jingine. Kulikuwa na sekeseke la Chama Aziz Ki. Chama Aziz Ki na wote sasa hivi wapo kwenye club moja.
Yeah.
Kwako wewe ukiambiwa sasa uanze, unaanza na nani?
Kwenye timu yangu ni wachezaji ambao wote wanaweza kuanza kwa pamoja.
Mm. Wako wote Chama na timu moja, namba moja.
Timu moja namba moja.
Tutawapa namba moja eh.
Wote wakiwa namba 10, unamchagua nani wa kwenda kuanza naye?
Mm. Mm. Wa kuanza naye
Stefane.
Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Kwa nini?
Namna ambavyo ana uwezo wa kuonesha utofauti, ingawa ni kitu ambacho pia kipo kwa Clatous Chama.
Mm. Mm.
Wote wawili wana uwezo wa kutumia maarifa yao kufanya vitu vikubwa, lakini utofauti ni kwamba Stefane he can shoot, ana uwezo wa kufanya kitu cha utofauti pengine na Chama, is more powerful. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye wote tunamfahamu, brain yake inafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Passing zile ambazo anazifanya, lakini Stefane anaweza akakamua mita 30, mita 40, anaweza akapiga pale ambapo anaona kwamba hapa sasa nishapiga sana pasi nyingi, kina Mzize pale siwaelewi.
Anaweza akafanya maamuzi mwenyewe.
Yes, ana uwezo wa kupiga mbali mbali sana na eneo lake ambalo yupo.
Ya, okay, unafuatilia muziki pia eh?
Yeah.
Ya, moja kati ya post yako Instagram niliona uliongelea issue ya Lunya na Yankila.
Ndio.
Okay. Turudi kwenye waimbaji wa Bongo Flava. Tuna Diamond na Alikiba.
Yeah.
Tunaenda na nani hapa?
Kwa hawa wawili ni mimi binafsi,
Mm.
kama ni miguu yangu yote iko hivi huku na huku, kwa sababu kuna namna ambavyo utampa sikio Ali atakupa kitu kizuri sana kwenye uimbaji.
Mm. Mm.
Atakufurahisha namna ambavyo anaimba, ule muziki unausikia. Kuna namna ambavyo ukienda kumsikiliza Nasibu Diamond, kuna namna ambavyo atakuentertain, namna ambavyo anaimba, namna ambavyo atacheza, namna ambavyo atafanya kila kitu kwenye jukwaa la muziki. Kwa ni watu ambao binafsi nimekaa 50 huku 50 huku kwa sababu aina ya muziki ambao mara nyingi nimekuwa nikiusikiliza ni tofauti na hawa watu wawili. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Fid Q, shabiki mkubwa sana wa Mwana FA, shabiki mkubwa sana wa wanamuziki wa hip hop, kuna Songa,
Ngumu sana.
One is the Incredible. Amna, kuna namna ambavyo wanafanya kitu cha utofauti, ndicho kitu ambacho pengine nimekuwa nikijaribu kuwasikiliza kwa muda mrefu. Haimaanishi wasanii wengine siwasikilizi. Nasikiliza kila aina ya muziki. Mimi nasikiliza mpaka country music. Na kwenye country music hakuna mtu ambaye namkubali kama Don Williams, marehemu Don Williams, kati ya wasanii bora sana kwa upande wangu. Lakini kiujumla my best artist ni Eminem.
Eminem.
Nikianza kusikia tu beat najua hii Slim Shady, hii Mockingbird. Yani hata kama niko wapi najua kabisa kwamba hii Eminem anapigwa kwa ambapo yupo.
Okay, tunaifunga Central. Tulikuwa na Ayubu Hinjo, lakini pia kuna neno la kuwapa vijana ambao wanatamani kuwa kama yeye. Ayubu, kuna vijana ambao wanachipukia na wanakuona wewe kama kioo chao.
Naam. Yeah.
Mimi natamani uwaambie ni kitu gani wafanye, vitu gani ambavyo wanatakiwa wavifanye ili wafike ambapo wewe umefika.
Hakuna kitu rahisi. Hakuna kitu rahisi. Japo kwa dunia ya sasa kuna vitu vingi rahisi ambavyo vinakurahisishia kufika pale ambapo unataka kwenda. Inawezekana mitandao ya kijamii inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukakaa ukasearch Ayubu Hinjo ukampata pale ukamDM, brother napenda kazi yako na mimi napenda kuwa kama wewe. Kwa hiyo it's easy ku communicate na mtu ambaye anakuinspire, lakini kufika pale ambapo yupo sio jambo jepesi, hata kama utashikwa mkono na kwenda kupelekwa kwenye eneo husika. Maana yake ni kwamba itahitaji uwe na juhudi, itahitaji uwekeze nguvu, itahitaji uwekeze muda, itahitaji uwe na nidhamu. Pengine ndicho kitu kikubwa zaidi, namna ambavyo unaweza kufika kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu anatamani kuwa kama Hinjo. Kikubwa zaidi ni discipline ambayo unapaswa kuwa nayo, namna ambavyo unaweza kutokukata tamaa kufika hapa hapo ulipo, kwa sababu mpaka unafika hapa haujui ni kwa namna gani ambavyo mtu amehustle mpaka unakuja kufika kwenye stage kama hii.
Okay. Easy to communicate, lakini unahitaji discipline pamoja na kupambana ili kufika pale ambapo Ayubu amefika.
Kupambana.
Mimi naitwa RK Junior. Niko na Nombo behind the camera. Mpaka wakati ujao, bye bye.